Lakini nikajiandaa kwa neno fulani, lakini nilipofika katikati ya neno hilo nikaona ni ngumu, limenishinda. Bwana asifiwe. Nilipewa ujumbe kusema niseme ukuu wa Mungu, lakini nilipoingia katika Biblia nikaona neno ni zito na nikaona limenishinda kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nilipoanza kuchungulia nikashindwa. Ilipofika siku ya nne nikaambia mume wangu, naona nimeshindwa, sitaweza, kwa hiyo uchukue na nafasi ya kuhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilipofika asubuhi, jioni akaniamsha, asubuhi kesho akaniamsha, akaniambia, nilisikia ulivyoniambia, lakini naona wewe usimame tu uhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nikamwambia naona sitaweza, sababu nianze sasa na kesho niende nisimame mbele ya watu, sione kama litakuwa neno la kubariki watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yesterday ilikuwa siku ya bize, tulienda mahali, tukaenda kwa msiba, kuchukua Biblia haikuwezekana. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hii asubuhi akaamuka kama saa 10, akaenda akaanza kuchukua neno lenye atakuja kufunza, na mimi nilipofika saa 12 nikaamuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nahitaji Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoenda kwenye Biblia nikapata neno ambalo liliniambia ya kwamba usiwe na hofu. Bwana asifiwe. Nikanitia moyo, nikasema leo nitasimama mbele ya watu wa Mungu. Niwe ndogo, wabarikiwe, wasibarikiwe, nitanena hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na neno letu la siku ya leo ni kwamba tusiwe na hofu, tusiwe na woga, tusiwe na mashaka. Bwana yuko pamoja nasi. Amen. Tukiangalia katika Biblia ni watu wengi sana waliokuwa na hofu, waliokuwa na wasiwasi, waliokuwa na woga katika maisha, lakini tutachukua kidogo maisha ya Abrahamu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Abrahamu alipokuwa anaenda kwenye uzee, yeye pamoja na mke wake Sarai au Sara, walijikuta hawana mtoto. Na hilo ni jambo ambalo Abrahamu lilimtia mashaka au hofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa maajabu na ni Mungu ambaye anatujua vile tulivyo, alijua moyo wa Abrahamu anafikiria nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia Abrahamu, usiwe na hofu kabisa. Mahitaji yako mimi nitayajibu kama Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Abrahamu akamwambia Mungu, Mungu, ni kitu gani ambacho utanipa na hujanibariki uzao wa tumbo langu? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kitu gani cha muhimu ambacho utanipa na hujanibariki uzao wa tumbo langu? Yaani sijapata mtoto kutoka kwa mke wangu, ndiye Sarai. Bwana asifiwe.
You turn the speaker
Lakini Mungu alimwambia Ibrahimu au Abrahamu, usiwe na shaka, usiogope. Na kama unaogopa, toka nenda nje ukahesabu nyota zilizoko mbinguni.
Amen.
Ndivyo itakavyokuwa hesabu ya watu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningehitaji tusome katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo sura yake ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yes. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mwanzo 15:1 hadi 3. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu Jonzi likanena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Amen.
Abrahamu akasema, E Mungu, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu na huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji, hatutarudia hapo, nataka uende tena kwa 8 yake.
Ndiyo.
Hapo hapo 8 ndo tumalizie.
Nani nasema? Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Niendelee.
Naona hiyo inatosha, pole.
Asante.
Nipateje kujua ya kwamba nitarente? Bwana asifiwe.
Amen.
Abrahamu alikuwa na mashaka sana moyoni mwake kuona ya kwamba atakapokufa hana mrithi, yaani mtu atakayesimamia vitu ambavyo alikuwa navyo kama vile wanyama, mali na vinginevyo, vyakula.
Ndiyo.
Akifa hana mtu atakayesimamia hivyo vitu. Hata kwa mila zetu viko, kama huna mtoto ambaye umemwacha, vitu vitavurugika kabisa.
Ndiyo.
Lakini kama kuna mtu ambaye umemzaa, atakuwa mlinzi wa hiyo mali, na watu wengine watasema hapana, kuna mtoto ambaye ameachiwa vitu hivi.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu aliposhikwa na mashaka, Bwana akaona moyo wake ya kwamba Ibrahimu hana amani. Ibrahimu anakosa amani kabisa. Mungu akamjia katika njozi akamwambia, wakawa wanaongea kama mtu anaongea na mtu ambaye anamuona. Lakini hapo katikati kufika kwa 8, Ibrahimu akakubali na kusema ya kwamba wewe ndiwe Mungu na niamini neno lako na nitafanya au kungoja uweza na mamlaka ulio nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Lakini tena tulipoenda kunane, mashaka yakamwingia kama mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hofu ukamjia, huyu mwanaume au huyu bwana mkubwa ananiambia ya kwamba ningoje ama nisubiri tu, mlinzi wangu yupo. Nina mashaka, sijaamini. Akauliza, nifanye nishuhudie ama nifanye jambo gani ili nijue ya kwamba kweli kweli wewe Mungu utanifanyia hili unalolitenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo chini kuna mambo ambayo Mungu alimwambia, utoe kondoo wa miaka 3, utoe njiwa wa miaka 3, ufanye nini ya miaka. Wanyama wote wakachukuliwa, wakachinjwa, wakakatwa vipande vipande. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaanikwa kwenye jua. Lakini Mungu ni Mungu wa maajabu, kwa sababu alinena kwa kinywa chake, lazima yatendeke. Bwana asifiwe.
Amen.
Masiku ilipopita, Sara akachukua mimba akamzaa Isaka. Sisi wote tunajua hiyo hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inataka ituambie ya kwamba Mungu anaweza kutulinda katika kila hali. Katika hali yote ambayo tunayoyapitia, Mungu anaweza akatulinda. Kivipi? Tukijitoa kwake kwa moyo mmoja, tukifanya mapenzi yake, tukifanya yale anayoyataka sisi kama wanadamu tufanye, lazima atatutendea kadiri ya yale tunayomuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tutaenda aya yake ya pili, inasema hatutakiwi kuogopa habari mbaya kama Wakristo. Hatutakiwi kuogopa habari mbaya, iwe ya kifo, iwe ya magonjwa,
Amen, amen, amen.
Kwa sababu tunapoogopa, tunapopatwa na hofu, tutapita zaidi hata ya yale ambayo yangetufikia, alafu tunajipeleka mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiangalia vizuri kimwili, wakati ambapo korona ilifika, kulikuwa president wetu Afrika Magufuli, Bwana amlaze mahali pema peponi, alikuwa anasema ya kwamba ugonjwa mkubwa ambao unasumbua watu ni hofu. Yaani tukisikia habari fulani alafu tunashikwa na ile hofu, hata ugonjwa hujakufikia utakufa sababu ya nini? Ya hofu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hofu ni adui wa mwanadamu. Tukiwa wenye hofu tutakufa kabla ya miaka yetu. Hata tukienda hospitali tukipimwa magonjwa ambayo inasemekana haitatibika, sema Mungu yupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna aliye kama yeye. Yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Kwa hiyo katika maisha yetu tunayoyaishi, tujue ya kwamba tunaye daktari mkubwa aliye zaidi ya madaktari wote. Hata magonjwa ya korona ikuje, hata magonjwa fulani ingine itakuja iliyo zaidi ya korona, sababu alituambia siku za mwisho ni siku za kutisha sana.
Yes.
Watu watalia na kusaga meno, lakini sisi walio ndani yake tunajua ni kipi kilicho baada ya hiki, ni kingine gani kitakuja baada ya hiki.
Yes.
Kwa hiyo tukianza kutetemeka na korona, hatutakutaniwa kwa mengine itakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo tusimame imara kama Wakristo, tusimame imara. Bado hii ni mwanzo tu, hii ni mwanzo, mengi yanakuja. Biblia ndo inasema, sio mimi.
Ndio.
Siku za mwisho ni siku za hatari, na sisi walio ndani ya Kristo ni vizuri tujitenge na hali ya dunia na tujue ni wapi tunakokwenda, ni nini tunataka, kwa sababu muda huo ukifika wa watu sasa wanaanza kukatwa. Tuliambiwa, Biblia inasema utakatwa kidole hiki, hiki kinabakia. Unaulizwa, unapenda Mungu? Sema muda huu utakuwa wapi? Bado tunatishwa na korona, bado tunatishwa na magonjwa. Tukienda kupimwa tunaambiwa ya kwamba hii ugonjwa haitapona. Usibabaike, usitishike. Kuna walio zaidi yako na wanaishi. Bwana asifiwe. Kuna wale bado wanaumia, wanalala hata hawasimami, lakini bado wewe ukingali unasimama, unakunywa, unafanya vingine. Wengine wanakunywisha hata kukunywisha maji, lakini ukipimwa tu unaanza kutaabika, mimi sijui hawa watoto watabakia na nani, mimi sijui baba yao akishaenda mapema hivi. Na usihofu mwanadamu, usihofu Kristo. Ni muda wa kusimama imara, usivunjike moyo, kwa sababu bado Biblia inatuambia bado siku, bado hii bado ni kingali vitisho ya watu waanze kutetemeka mapema, lakini tukitishwa mapema hatutafika mahali pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo kama Wakristo tujazwe Roho wa Mungu, tujue nini tunataka, tujue ni wapi tunaenda, ni kipi tutafanya ili kusimamia imani letu. Bwana asifiwe. Ningehitaji munisomee katika kitabu tusome katika kitabu cha Mwanzo, Zaburi. Wait. Sorry. Naona iko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sijaiweka hapa, sijaiandika. Kwa hiyo nisijichanganye, tukisoma ingine itaenda wrong. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo kama Wakristo tupambanie kile ambacho tunakijua. Tusiwe watu wa kubebwa na hali ya dunia. Tusiwe watu wenye mashaka. Tusiwe watu wa kutishwa na kuogopeshwa. Bwana asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe tena. Maana kuna vitu vinaundwa kwa ajili ya Wakristo. Kuna mambo mengi yanaundwa kwa ajili ya Kristo. Jina Kristo tu linatafutwa hivi. Na wewe ulipata neema ukawa kati ya hao Wakristo. Kwa hiyo linda sana ulicho nacho, asije mtu akakipokonye kile ulicho nacho. Maana kikipokonywa utabaki wazi, utabaki ukiwa, utakuwa hauna kile ambacho kinakulinda kama Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wababa wanateswa kwa ajili ya wake, wake wanateswa kwa ajili ya waume, wamama wanateswa kwa ajili ya watoto, watoto kwa ajili ya wazazi. Bwana asifiwe. Lakini tusivunjike mioyo, tusikate tamaa, tusiwe na hofu. Mtetezi wetu yuko. Na wakati tunasema mtetezi yuko, tusifikiri ya kwamba atatoka mahali alipo na hatujamuita. Yeye lazima umuite, sababu alisema ubishe utafunguliwa, uombe chochote kile utapewa. Kwa hiyo wakati wowote tunapokuwa katika hofu, tunapokuwa katika shida, tumuombe yeye mtetezi, atatutetea katika kila hali. Maana ujasiri tulio nao sio nguvu zetu, uwezo tulio nao sio nguvu zetu, kulala na kuamka sio nguvu zetu, ni nguvu za yeye mwenyewe aliyeishi katika juu. Anatujua vyema, anatutambua vyema, kila tunachokifanya yeye anajua, kiwe sirini, kiwe kimeonekana kwa macho ya watu, yeye anajua. Ibrahimu alifikiri ya kwamba hofu iliyoko moyoni mwake ni yeye, ni yake binafsi, lakini Mungu akamwambia usiogope. Mkristo leo na mimi nakwambia tusiogope kwa chochote, tusiogope, tusitishwe na mambo ya dunia, tusitishwe, maana kutakuja yaliyo zaidi ya haya. Yakikuja tutakuwa wapi? Watu wengine wanatuambia watu weusi nyinyi wakaidi sana, watu wakisema hivi nyinyi hamtaki kufanya, nyinyi kama korona inaendelea ni kama korona inaendelea ni sisi, ni weusi wangapi walishakufa na korona? Kama hizi nchi za nje, kama wako wanaweza kuwa watatu wanne, lakini si sana vile. Lakini tunaambiwa sisi wapuuzi, hamuvai barakoa, hamufanyi kitu kingine. Mtusamehe. Tunajua yeye aliye juu yetu. Bwana asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe.
Amena.
Ibrahimu alipoambiwa ya kwamba usiogope, akaamini, na alipoamini neno likafanyika. Isaka akazaliwa. Isaka alipozaliwa, maajabu ya Mungu, hapo katoto kamoja tena anamwambia amtoe sadaka mwanadamu. Utaweza? Akasema nalisikia sauti lako, nasikia sauti yako. Akafunga Isaka, wakaenda milimani. Sio rahisi kwa mwanadamu, hiyo sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini himizo langu ni kwamba usife moyo, usikate tamaa, usiwe na hofu, usiogope. Bwana asifiwe.
Kulalamika, ya kulia, vitisho ni vingi. Tunapofika mahali ukiangalia unasema hapana, hii moja imenizidi. Lakini katika yeye atutiaye nguvu tutaweza mambo yote. Bwana asifiwe. Katika yeye atutiaye nguvu tutaweza mambo yote. Tunaweza tukafikiri ya kwamba nimefika mwisho, lakini kama yeye hajasema huu ndio mwisho wako, bado. Hata utoe machozi iliyochangana na damu, bado. Hata uamue, kuna wale wanaamua naenda kujinyonga, lakini mwenyewe tena anajirudisha, bado hajaamua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusihofu. Himizo letu jioni ya leo ni kwamba tusihofu, tusiwe na mashaka, tusiogope. Tushikane mkono kwa mkono kama Wakristo. Kuna watu huko nje wanatuambia ya kwamba hii Bread of Life mnasema nyewe mtajenga, mtaweza kujenga. Wangapi walishashindwa kujenga? Wajibu ya kwamba sisi sio wale. Bwana asifiwe. Na Waswahili wana msemo mwingine wanasema ya kwamba bahati ya mwipwa sio bahati ya mnyonga. Kama wewe ulikosa, sio bahati yangu, hiyo ni yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajua ya kwamba sisi ni wachache, lakini kwa uchache wetu Mungu atafanya. Tusiogope, tusiwe na hofu tu. Tukijifunga pamoja na kusema ya kwamba tutafanya, tutafanya. In Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Watu wana wangapi waishashindwa hapa? Nyie mtafanya nini? Mnataka mkule pesa za watu, zako ngapi zilishakuliwa? Kama tutakula pesa za watu, yaani kuna sehemu ya zako zilishakuliwa. Si ndio? Bwana asifiwe. Hakuna haja ya kula pesa za mtu, lakini tunataka kitu kifanyike na kionekane. Hatuna hofu, hatuna mashaka, tunaamini yeye aliye juu atatenda. Bwana asifiwe. Himizo langu ni kwamba tusimame imara kwa chochote ambacho tunataka tufanye, kwa chochote ambacho tunapangilia kwa familia zetu, kwa chochote ambacho kinataka kuja kutuvuruga, kwa chochote ambacho kinakuja kuvuruga ndoa zetu, watoto wetu, tunakomesha katika jina la Yesu. Na tunaamini ya kwamba yeye muweza wa yote atatutendea, hatatuacha kama mayatima. Bwana asifiwe.